Sasa bebi, mie kesho naenda Tabata, kuna pati nimealikwa na rafiki zangu. Hapana, tunaenda wote, na kila safari saizi tutakuwa tunaenda wote. Najua huko kuna pombe, na wewe ukilewa unabeba mwanamke yoyote tu anayekuja mbele. Lakini mke wangu. Lakini gani wewe minywele unataka uanze kunichefua tena? Asawa, tutakwenda wote. Yaani saizi mume wangu kila safari unaotoka tunaenda wote, hata kama unaenda Marekani huko huko, mguu wako mguu wangu.
No, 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 no.
Na hii itasaidia kupunguza michepuko.
Photo.
Sawa, ila safari nyingine za kikazi lazima nikuache nyumbani Mwahija. Hivyo unaongelea wapi? Una aibu. Unaongea na huo mdomo wako mrefu kama spana ya trekta. Haya, niambia ile safari tuliofumaniana bichi ilikuwa safari ya nini? Sawa Mwahija, tutaenda unakotaka. Kunywa pombe mama, mbona wanitizama mie? Mimi nishalewa hapa saizi hapa sielewi. Yaani wewe ukilewa unakuwa kama ile mizimu ya Kikorea. Haya, maliza hiyo pombe tuondoke. Nyumbani wapi? Hapa ni kunywa hadi asubuhi. Wewe ongea kama umelishwa ndimu ya pilipili. Yaani naenda msalani hapa, nikitoka nyumbani. Ah, wapi? Sitoki saizi mie hapa. Nakunywa mpaka majogoo. Dada, hebu sogea hapa, nilikuwa na mzuga huyu mpumbavu, sijalewa wala nini. Jamani wewe kaka, kumbe unajua kuigiza. Haya, niambia una shida gani? Mie nimekupenda cha usimanga hujajichubua. Jamani wewe kaka, mke wako asije akaniua mimi. Mzoee huyu kidomodomo Mwahija mcharuko. Hebu tuingie room kwanza nikakusifie. Huyu mpumbavu kaenda wapi tena? Mbona anataka kunichanganya akili? Jamani, mume wangu ametoka hapa ameenda wapi sasa hivi? We kaka mhudumu, nakuomba mara moja. Mume wangu alikaa hapa na minywele kama Samsoni, ameelekea wapi? Mbona nimemuona katoka na msichana mweusi hivi hapa. Mungu wangu, yani mimi kutoka tu dakika moja hapa tayari nishafanya kosa. Yaani huyo mwanaume sijui yukoje tu. Pole dada, ndo wanaume tulivyo. Jamani wewe kaka, lakini una sauti nzuri.
Photo.
Si unajua hizi sauti za kubembelezea watoto waliokosa faraja kama wewe. Lakini jamani, wewe pala katikati si ungetakiwa wewe unafanya kazi benki au unafanya kazi kwenye maofisi makubwa ya serikali. Sasa wewe unafanya kazi baa jamani. Hapana, ugumu wa maisha tu dada. Yaani kusoma nimesoma, ila nimeshindwa kuendelea mbele kwa sababu ya kuvuta bange.
This man. No, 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 no.
Ah, potelea mbali. Mi leo naomba tuondoke wote nyumbani. Mi siwezi kuondoka mwenyewe hapa. Leo nataka iwe bila bila na Mpemba. Ah, sawa, lakini sasa. Lakini sasa gani na wewe unataka tutongozane hapa hadi watu wasikie? Ah, hapana, mi nilikuwa nasemaje? Hapa kaunta mi napokelewa saa 2. Sasa nilikuwa nataka tuvutevute muda huo hadi saa 2 tunaondoka. Si unajua kibarua hiki kisije kikaota nyasi. Ah, sawa nimekuelewa. Na hizo nguo sasa ubadilishe. Usije nikaambiwa natoka na Bamedi bule.
No, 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 no.
Mie sijawahi kutoka na mademu weusi, ila weye leo umeninogesha. Habari ndio hiyo kaka, si tunazaliwa na utamu wetu na tunazeeka nao. Kwa hiyo tuondoka wote leo nyumbani kwangu. We baba, unataka huyo mke wako mcharuko akanikatekate mapanga eti eh? Ah, wapi, hawezi. We niamini mie, mie ndo jeshi lako. Sawa, mi nimekubali. Yaani na wewe kubadilisha nguo tu mwaka mzima, nimekusubiri hadi nimechoka. Lakini umependeza. Kawaida tu, si unajua mi bisho sukari ya warembo.
Photo.
Aya, tuondoke nikapate ladha mpya leo, maana sijawahi kutoka mwanaume mwenye upara katikati.
No, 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 no.
Huyu Mwahija mcharuko kashaondoka huyu. Sijui kaenda nyumbani. Kaka, hujamuona binti mwenye rasta za pinki na amejichubua? Huyo kaka nimemuona, ametoka sasa hivi hapa na mhudumu wa baa.
Jesus!
Mke wako yuko wapi? Maana nilikuwa naogopa hata kuja hapa. Kashatekwa yule na mhudumu wa baa. Nimekwambia yule ni mcharuko. Mungu wangu, kumbe nyewe wote mmekutana ni michepuko. Yaache hayo, hayakuhusu. Tuondoke. Gari yangu kumbe wameondoka nayo, itabidi sasa tuchukue bajaji. Sawa, chukua tu hiyo bajaji tuondoke. Yaani wewe kaka, kumbe unakaa mbali sana eh? Alafu mbona kama tunaelekea Buza? Kuna parking ya gari kweli? Gari langu lisije kaenda kuharibiwa. Usijali dada, kule parking ipo na tumesha karibia hapo. Yaani kaka, umevaa vizuri, umependeza, afu unakaa huku Uswahilini Buza. Yaani sipati picha hiyo geto ninaopelekwa. Halina kunguni kweli hilo. Dada, niamini mimi ndo bisho.
No, no.
Nimekwambia mazingira utakuta hapo safi kabisa, wala usijali. Halafu kubuza uliko nipeleka ndo kwa Mpalange. Ya, huku ndo kwenyewe.
No, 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 no.
Alafu kwako kwanza huko huna demu, msije nikaenda kuwashiwa moto na wajua vizuri wa dada wa Buza. Hapana, kuwa na amani bana, mi huku sina demu. We sema una demu, mi mtu akienda kuanzisha vurugu huko nampiga KO, si unawajua sukuma vizuri. Karibu sana, tumefika hapa, ndo nyumbani kwangu. Jamani, kumbe una nyumba nzuri hivi jamani, leo nalala kwenye jumba la kifahari. Hehehe, kawaida tu hiyo, si unajua sie maprofesa. Haya, karibu tuingie ndani. Karibu, hili ndio geto langu hili. Kumbe una chumba kizuri tu, ama kweli wewe ni bishoo. Sasa wewe ulijua Buza kuna nyumba mbaya tu, huku kuna watu wamejenga na wana hela zao wanaishi huku. Lakini kule tulikopaki gari kuna usalama kweli? Pale bebi, usalama upo, maana kuna mlinzi pale. Sawa, mi ninachotaka gari langu liwe salama. Ah, usijali bebi, karibu tuingie ndani huku. Shogangu, na uhakika tu nikaingia na mwanamke humu ndani. Kwa hiyo shogangu, siku hizi uniamini, nakwambia wameingia wawili humo na mwanamke ana nywele za singasinga za pinki. Mimi hata siamini, Tony bado hajarudi, maana njia yake ni ile ya nyumbani pale. Angerudi ningemuona, anapitiaga pale pale nyumbani. Gonga mlango tuone, labda mi nimeona mzimu wa Tony, sio Tony.